Lakini naendelea kutoa wito kwa ugonjwa wa korona. Ndugu zangu, ugonjwa huu unaua. Ninawaomba Watanzania wote tuendelee kuchukua tahadhari. Tuendelee kuchukua tahadhari. Tumeambiwa ugonjwa huu umeshafika kwa majirani zetu. Ugonjwa huu unaua, ndugu zangu. Ni lazima Watanzania wote kila alipo tuchukue tahadhari ya ugonjwa huu, utatumaliza. Huo ndio wito wangu. Na kwa sababu tumezungumza mara nyingi kuhusu swala la mikusanyiko, na ndiyo maana waziri wa TAMISEMI jana amesema mashindano ya vijana wetu yaliyokuwa yamefanyika yote yamefungwa. Lakini nafahamu sehemu nyingine ambayo inakusanya watu wengi ni MWENGE. Na MWENGE ulitakiwa kuwashwa hivi karibuni kule Zanzibar ili uzunguke katika nchi nzima. Kwa mamlaka nilionayo, MWENGE mwaka huu hautakimbizwa mpaka hili swala la ugonjwa kama huu litakapokoma na litakapohakikisha kabisa kwamba halipo. Kwa sababu tukikimbiza MWENGE, na MWENGE unakusanya watu wengi, na inawezekana hata atakayeushika akakuta na korona, maana yake kila mkoa sasa utakuwa ni MWENGE wa kuwasha amani na matumaini, ukageuka ukawa MWENGE wa kuhatarisha maisha ya Watanzania. Kwa hiyo nimeamua, nimelifikiria leo hili usiku na nimezungumza na wenzangu, waziri mkuu pamoja na makamu wa rais. Kwa hiyo MWENGE hatutauwasha, hautakimbizwa mpaka tuhakikishe tatizo la korona imeisha. Lakini zile hela zilizokuwa zimepangwa kwa ajili ya kukimbiza MWENGE zipelekwe Wizara ya Afya kwa ajili ya maandalizi ya wagonjwa watakaopatikana na korona, zikasaidie kuokoa mioyo ya Watanzania. Kwa hiyo MWENGE utakaa hivyo hivyo, sisi tunataka maisha ya Watanzania. Kwa hiyo waliokuwa wamezoea kulia kwenye MWENGE walie tu. MWENGE oye! Lakini kama hatua hizi za korona zikaisha kabisa, tunaweza tukaamua tukakimbiza hata kwa siku tatu au kwa siku ngapi. Lakini kwa sasa hivi hakuna kukimbiza MWENGE, hakuna kuuwasha MWENGE. Ulikuwa uwashe Zanzibar. Pesa zilizopangwa zote nimeshamwagiza waziri mkuu, fedha zilizokuwa zimepangwa kwa ajili ya MWENGE zikatumike kuboresha na kupambana na Ebola, kupambana na korona katika nchi yetu. Mpaka sasa hivi hapajapatikana korona au mgonjwa yoyote wa korona katika nchi yetu. Lakini tahadhari ni nzuri zaidi kuliko kutibu. Ndugu zangu.